Okay, jamani, habari za saizi. Cha kwanza tungependa kuwataarifu kuwa movie yetu ipo YouTube kwa wale ambao wanaulizia kuwa movie inapatikana wapi. Ipo YouTube kwenye channel inaitwa Mama Ashula Superstar. Kwa jina unaweza kutafuta Penzi la Mshona Viatu. Ukiingia YouTube pale unaenda kukuta Penzi la Mshona Viatu, subscribe, utaikuta pale. Tuna episode ya kwanza mpaka episode ya 4 saizi. Na tupo karibuni kuwaletea episode ya 5. Ila jambo kuu kabisa ambalo limefanya mpaka tumesimama hapa ni kwamba tunataka kuwatambulisha msanii mpya ambaye imetokea changamoto ya msanii ambaye alikuwa anacheza scene ambayo inabidi tumweke huyu msanii mpya ambaye anaitwa Liboi au Livado, jina lake halisi ni Livado. Ningetaka kutambulisha msanii mpya ni huyu hapa ambaye atakaa na nafasi ya Livado. Njoo bro. Msanii mwenyewe mpya ni huyu hapa, anajitambulisha kwa majina yake yote matatu. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Witu Mwalimu Mstaafu Mgala, kama umependa kuzingatia. Kwa jina la uigizaji naitwa Liboi, yaani Liboi. Kwa hilo jina la kuwa pamoja na nyinyi. Asante.
Okay, tunashukuru.
Da! Mwanangu twende kufanya nini? Kaongelee ndani maana si akatukuta hapa ikawa mengine.
Hamna noma.
Karibu karibu. Da, mwanangu umezingua. Ulichokifanya sio kizuri. Nikwambia huu mtaa wote ni wake za watu. Wewe ukashindwa kunisikia. Sasa ulichokifanya hiki kini? Mtaa mzima hapa utaweka sura yako. Mimi niliyekukaribisha hapa mjini nimekuleta. Nitaweka vipi sura yangu? Mwanangu unazingua mwanangu.
Wewe unalia nini wewe? Yaani vitu unavyovifanya vya kijinga ukiwa unarekebishwa ni sawa, unaona kama mimi nakuonea, si ndio hivyo? Hivyo wewe una akili gani wewe? Mbona mwanzo ukuwa hivyo wewe? Hivyo unajua nitakuumiza mimi wewe. Alafu unapokuuliza unaida unakaa kimya hapo bado unalia, kinachokuuliza nini? Oya, usinipandishe hasira zangu wewe sasa hivi nakwambia, inuka unipikie chakula. Oya. Hivi wewe, oya. Kaa kimya. Oya, usinililie hapa mimi sawa? Hivi. Wewe. Yaani wewe unataka twende kibabe? Wewe unataka twende kibabe? Yaani tutaenda kibabe hivyo hivyo unavyotaka wewe. Yaani tahakikisha umenyooka. Naomba uinuke hapo unipikie chakula. Wewe nakwambia inuka hapo unipikie chakula mimi nile niondoke. Kwa situation kama hizi tahakikisha kila siku unalia wewe mwanamke wewe usipojipanga. Yaani tahakikisha umekaa sawa.
Sasa hivi nikute chakula tayari, sasa hivi narudi hapa.
Bajanet, kiberiti hakiwaki.
Sasa kiwaki kwa sababu gani?
Mi sijui.
Na ulikilwanisha.
Hapana.
Oya, mimi usinicheleweshe kwenye kazi zangu wewe mwanamke. Alafu wewe mimi nitakufanyia kitu kibaya wewe. Yaani kibiriti hakiwaki kwa sababu gani? Ona ulivyokifanya. Sogea. Yaani nakwambiaga kila siku vitu weka vizuri. Sasa sasa hizi mimi nataka niwahi kwenye kazi zangu. Ndio unaanza kuniambia kibiriti hakiwaki. Sasa kisipowaka mimi ina maana tena na njaa, si ndio? Yaani wewe sasa hivi wewe tutaelewana tu, yaani tutakaa sawa tu. Yaani mbona itajulikana mwanaume nani? Ah, kweli hichi kimeisha. Hem, chukua hela hapo akachukua. Uchukue kile kinani kizima, mambo ya kununua kimoja kimoja hapa sihitaji. Wai mwanangu chapu, mimi nataka nile hapa. Niende kazini. Oya, ole wako sasa uende huko uende jumla tena kwa washenzi wenzio. Mimi sasa hivi nakutafuta kila kona mwanangu. Yaani nataka sasa hivi hapa urudi hapa. Yaani mambo mengine yani pasua kichwa kinoma yani. Yaani mwanamke unamtoa maskani yao huko ana mazingira ya ovyo, alafu mwanangu unakuja unaamua ni mstiri, alafu leo ndo anaanza mambo ya kisenge kisenge. Yaani sasa hivi mimi nitakula naye sahani moja, yaani iwe isiwe. Yaani bora nikafungwe kuliko kukalia mambo ya kisenge yani. Sasa hivi yani niwe serious kabisa. Mtu hawezi kukujibu tu anavyojisikia yeye, alafu ukimwambia anakuwa anachukulia mambo yani easy tu. Haina noma. Yaani sasa hivi takula naye sahani moja ya.
Mbona hapatikani? Au simu kaweka chaji?
Kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently
Vipi? Naona masaa yote unapigapiga simu unajifyonza.
Haya kuhusu.
Sawa, najua yanihusu, ila wewe kama ukijua huyo mtu wangu hapatikani na hata kuja kuonekana kamwe, nadhani sasa ashakuwa maiti sasa hivi.
Ngoja kwa nikamwangalia kwa ofisini kwake kule.
Unajua nini ndugu yangu, ulinielekeza lakini sikusikia maneno yako, lakini kilichonitokea lakini mwanangu leo sijui hata nisemaje ndugu yangu, lakini maumivu niliyoyapata pale mwanangu amenikwida, nusura nitoe roho ndugu yangu. Yaani nisingeporochoka pale kukimbia, ungesikia ndugu yako ni maiti yani.
Yaani hapa cha kufanya itabidi mimi nimfuate yule bwana niongee naye.
Tena
Ndio, kwa sababu ili yaishe chini kwa chini, akifanya akiyatangaza itakuwaje?
Ah, mwanangu hapo yani ndo naenda kuyaibua mapya.
Namfuata mimi, wewe unabaki. Unasema sijakuona.
Utamwambia niko wapi?
Unasema umenipigia simu.
Ndugu yangu kumbe unipendi. So, yani unaenda kumfuata yani unamfuata wa nini? Eh? Unamfuata wa nini? Kwa sababu mimi hapa ukimfuata yule atajua nipo hapa.
Umesikia ndugu yangu?
Eh.
Nikimfuata tuyamalize chini kwa chini kuliko akiyasambaza.
Hamna ndugu yangu, hamna.
Akiyasambaza, sikiliza.
Yaani mi nimeponyoka pale, nimeponyoka yani kwa Mungu tu yani ndugu yangu yani.
Nisikilize kwanza, umesikia? Okay, sawa. Umeponyoka kwa uwezo wa Mungu. Sasa akizisambaza hizo, mimi si ndio kupokea mjini hapa ndugu yangu. Nitaweka pemi sura yangu. Itaonekana mimi naleta nini wauni hapa mtaani. Kwa hiyo bwana nimfuate tuyamalize chini kwa chini, kama kuna kulipa tulipe, au atasemaje? Ikishindikana ndio tujue tunafanyaje njia ya pili.
Mwanangu mimi sina hata hiyo hela ya kulipa sina. Yaani sina mwanangu, yani ni bora yani yule mshikaji, nikwambie. Yule mshikaji kavurugwa. Yaani alivyonikanda pale, yani usione yani ndugu yangu kote huku mwili unauma. Unajua?
Sawa, ndio amekukanda. Tufanyeje hapo ndugu yangu?
Mimi ninachoona ndugu yangu, yule jamaa mimi niondoke tu hapa. Kwa sababu nikiendelea kukaa hapa mwanangu, yani nikija kukutana naye tena atanifanya kitu mbaya zaidi mwanangu. Na sijui kwamba anafikiria nini. Unaweza kukuta kanitia wauni mwanangu. Umeona?
Sawa, ndio anaweza kukuita wauni. Sasa unaondoka sasa hizi unaenda wapi ndugu yangu?
Yaani bora hata nirudi kijijini kwetu ndugu yangu.
Maisha ya kijijini yale utayaweza wewe ndugu yangu? Kama uliondoka kisa yale maisha utaweza, ukirudi sasa hizi utayaweza? Eh?
Hapo
Fikiria, yaani bora twende tukamwombe msamaha.
Huyu naye toka ametoka wala unipigia simu, na hapa ofisini kwake hayupo, sio kaelekea wapi? Si naye kaelekea wapi? Kaka samahani.
Bila samani dada.
Kuna mtu nilikuwa namuulizia na manywele manywele alikuwa anashona pale viatu.
Ah, dogo anayeshinda pale.
Eh, hujamuona?
Hajafungua leo, hajatokezea. Sio benchi lake kaliacha pale.
Ah, si naye si kaenda wapi?
Hauwezi jua enda na au basi.
Ah, haya bwana, nilikuwa namuulizia tu.
Poa, hajafika leo.
Haya, mimi naenda, asante.
Ya poa.
Mwanangu nikifikiria nyumbani.
Umesikia mwanangu wewe? Hapa cha msingi bora kumuomba msamaha. Kusema urudi nyumbani kule, nyumbani maisha ni magumu. Wewe unaelewa maisha ya nyumbani kule.
Mwanangu.
Tunakunywa, tunashindia uji ili tupate kuishi. Alafu urudi tena nyumbani huko huko.
Ni kweli ndugu yangu. Kwa sababu pale na familia nyumbani na mama, lakini
Wote wanakuangalia sasa, wote wanakuangalia wewe. Ukirudi kule nao watakumwangalia na.
ni mimi mwenyewe ndugu yangu.
Sasa hapa cha msingi ni kumuomba tu msamaha, hakuna jingine. Kusema unarudi nyumbani, maisha ya nyumbani kule hamna kwa kweli. Ndugu yangu kule wanakutegemea wewe. Ukirudi kule unataka kiendelee nini?
Unachoongea ni sahihi, lakini je, itawezekana?
Ndio itawezekana tukienda tukimwomba msamaha.
Mimi naona kama hapo ndugu yangu itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yule jamaa nilipomwangalia ana roho mbaya.
Da. Ngoja tufanye hivi, nikajaribu kumtafuta jamaa niongee naye, nijue anasema nini. We baki hapa hapa, usitoke.
Sawa ndugu yangu.
Usitoke.
Unifungie na kufuli huko kwa nje kabisa, ili asijue kama niko ndani humu.
Na kingine nitakupigia mimi simu tu kwamba nakuja kukufungulia. Ukiona sijapiga simu wewe hata usimwambie mtu akufungulie, maana funguo nakuachia wewe mwenyewe ndani.
Sawa ndugu yangu, mimi nakushukuru sana ndugu.
Sawa, nisikilizie yani.
Sawa.
Ngoja nikamtafute nione anasemaje.
Sawa, kila la heri.
Najua mimi nitalimaliza. Usitoke huko ndani.
Sawa ndugu yangu, kila la heri huko uendako mwanangu, nakutegemea mwanangu.
Ah, sawa basi utaangalia angalia na nani hapa.
Hamna noma Ah, yani hapa sina hata chakula, sina hamu ndugu yangu yani.
Utapika nini? Ah, usio na hamu kula basi. Jitahidi upike ule.
Ah, sawa ndugu yangu.
Ah, poa.
Ah, poa. Hivi nikirudi nyumbani nitafanya nini? Familia inanitegemea, mama, nina mke. Hivi yani maisha gani? Niliwaza nini kumtongoza yule mwanamke? Licha ya kumtongoza, lakini niliambiwa. Lakini mbona nimefanya tena? Je, jamaa yule asipokubali itakuweje?
Mwanangu, mambo vipi?
Oya, kama kawa. Wakia ni mwingi.
Kuna baza moja hivi anashinda mazingira pale anashonaga viatu. Sijui umemuona?
Ah, yule dogo. Ah, leo hajafungua kabisa. Siona mazingira yake yenyewe, benchi yake liko pale. Hajafika.
Ah, huwa anashinda mazingira, akajua atakuwa amefika leo.
Ah, sijamuona mwanangu.
Haina noma basi.
Poa, uhakika.
Kiongozi, habari za muda huu?
Ah, salama kabisa, habari za hapa?
Ndio kiongozi. Kwanza mi ni shukuru, nipende kukushukuru sana kufika hapa, pia kuitikia wito wangu mpaka kufika hapa. Kama jinsi nilivyokuja ofisini kwako nikakuelezea juu ya tatizo lililokuwa limejitokeza. Sasa ulipokuja ndio nilikuwa naomba tulimalize hili swala kifamilia, maana nimeona kuja kule kule ofisini kuongelea kule, nimeona ni kama tunaweza tukapoteza muda, afu sisi pia ni binadamu, kukosea ni kawaida. Kwa hiyo nikaona ni bora tuyazungumze tu kifamilia ili tuyamalize.
Sawa sawa, umewaza vizuri sana ndugu yangu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na shida wala tatizo. Kwa hiyo naona kama ingekuwa ni vizuri zaidi kama tungeanza kuweza kufahamu chanzo ni nini na mpaka hapo mlipofikia shida ilikuwa ni nini haswa mpaka mnafikia stage kama wakati nyewe ni familia.
Sawa sawa. Sasa hapo kiongozi, hapo mi naona mi nikielezea mimi kama napata jaji, kwa sababu mtuhumiwa mwenyewe yuko hapa hapa. Mi nilikuwa naona yeye kama angeelezea tu yeye mwenyewe ili tuweze kuliepusha hili swala haraka haraka.
Basi sawa, haina shida. Nasema mhusika ni upi?
Mhusika mwenyewe bwana ndio huyu hapa.
Kijana, nimepata shutuma zako hapa kwamba umeingia umeharibu mmoja wa watu wawili waliokuwa wanaishi katika umoja, na sijaelewa shida ni nini mpaka sasa hivi imekuwa hivyo. Ina maana kijana, toka umefika mtaani hapa, labda ukufahamu kama wewe ni mke wa mtu?
Ah, shetani kiongozi.
Shetani?
Ndio.
Ina maana ukuona wanamke wengine ambao hawajaolewa mpaka uende kwenye wake za watu?
Hapo nisiongee mengi kiongozi, ila mi naomba tu mnisamehe kwa kweli.
Kijana, ulifanya makusudi ukitegemea kwamba utasamehewa.
Hapana kiongozi.
Sasa hapana nini? Kwa sababu ushafanya ni makosa hayo.
Ni kweli, lakini nilipitiwa tu ndugu yangu.
Hapana, yaani kisheria hii itakiwa kwanza uwajibishwe.
Ila kwa sababu tumemkuta huyu naye kidogo ni mwelewa, alafu pia ana utu ndani yake, ndio maana ameamua kuleta hichi kikao kwamba tusuluhishe. Lakini kisheria angekuwa ni mtu mwingine itakuwa upewa adhabu kali sana.
Mimi kiongozi, kwanza napenda kuomba radhi kwa mara nyingine tena. Pia ningeweza kuomba radhi kwa ujumla kama familia na kama uongozi pia kwa kuweza kujistiri kwa hali kama hii, kwa sababu pengine ndugu yangu angeamua kuchukua maamuzi magumu, sidhani kama ningekuwa hapa nilipo.
Mbona kama jamaa ndo yule mshona viatu? Ila kwa kuwa kazi kazini, ngoja kwanza nifanye kazi iliyonileta tu. Oi, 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 oi. Amka mzee baba, amka. Wewe si unajua binti za watu kutembea nao, si ndio? Unapenda masista za watu, si ndio? Kausha, kausha, kausha. Ofu. Tulia. Ni vijana siku hizi nyie. Naona inabidi kutoka kabisa. Kabisa kuishi nyie. Yaani hamfai kabisa. Inabidi nitoe. Ninawataka sana nyie.